Habari yako Nyanzala?
Salama.
Nyanzala, ni wazi kwamba mimi nimekuwa mkosaji mkubwa sana kwako mpaka kufikia hatua ya kukusanifu na kukukashifu kwa maneno makali na machafu bila kujali machozi uliyolia mbele yangu. Lakini pia nimekufukuza pale ulipokuja mbele zangu kunielezea hisia zako. Tafadhali naomba unielewe, unipe nafasi nyingine.
Ndio umenijiona leo baada ya kunitesa kwa muda mrefu, ukuona thamani ya chozi langu kwako, ukaniona sina thamani wala hadhi ya kuwa na wewe.
Ondoka.
Ngosha, naomba unipe nafasi kwenye moyo wako.
Ondoka. Nyanyuka, ondoka, fanya mambo yako mengine. Nenda, usinitumbulie macho mimi huko. Ina maana katika kijiji hiki kuna wanaume wengi, wewe umeniona mimi tu. Mwanamke unakuwa huna akili. Watu tunanikuta tumekaa hapa tuna stress zetu, alafu unaleta mambo mengine. Wakati mwingine wewe ndio unaniletea mikosi mpaka namkosa mwanamke ambaye namtaka. Nimejaribu kila njia, naona juu unajileta leta tu hapo kutafuta nini? Mkosi mkubwa wewe, naomba utoke uende huko. Pumbavu.
Ngosha, wewe ni mwanaume ambaye nilikupenda sana, tena sana. Nilimwomba Mungu usiku na mchana, wewe mume wangu, tuishi pamoja. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, ulizidi kunivunja moyo kwa maneno yako makali machafu.
Ni kweli katika kijiji hiki nimekuwa mwanaume mjinga ambaye nilitema bidii kwa karanga za kuonjeshwa. Sikutambua thamani yako kipindi kile, lakini sasa inajidhihirisha wazi mbele zako. Nipe nafasi nyingine na nakuhakikishia nitakupenda, nitakutunza, lakini pia nitakulinda. Tafadhali naomba usiruhusu mashavu yangu yalowe machozi kwa sababu yako. Naomba nipe nafasi nyingine.
Ngosha, hauna nafasi tena kwenye moyo wangu, kwani mimi nimeshaolewa na mwanaume anipendaye. Na ninakumbuka maneno yako uliniambia nikusahau katika maisha yangu na nitafute mwanaume mwingine wa kumkabidhi moyo wangu. Nimeshampata. Endelea na maisha yako na utafute mwanamke ambaye atakuwa sahihi kwako.
Ni kweli nakiri.
Kabisa katoto kako hatari.
Yaani wewe ni cheki hiyo tabia yako sasa hivi. Sasa kula.
Wewe nirudishe kitabu.
Ah ah, nipe. Asante. Tuondoke.
Sasa.
Ni wazi kwamba kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na nadhani huu ndo utakuwa mwisho wangu. Sikujua kuwa kama Mungu hakupi unachotaka, bali Mungu anakupa unachostahili. Nilijua mali ndo kila kitu katika kila maisha ya mwanadamu anayeishi katika uso wa dunia hii. Nikasahau kuwa upendo wa dhati hautafuti kwa mali, bali upendo wa dhati ni mioyo ya watu wawili walioridhiana. Lakini leo moyo wangu unashuhudia kuwa ni yupi aliyekuwa na mapenzi ya dhati kwangu. Ama kweli kisichoridhiki hakiliki. Niliyemtegemea afute machozi yangu ndiyo amekuwa mwiba wa maumivu zaidi ndani ya moyo wangu na kupelekea macho yangu kutoa machozi yasiyokauka. Ee Mungu, niepushe na maumivu haya, maana sina hata chembe ya furaha katika moyo wangu zaidi ya kuvuja jasho la damu lisilokoma. Kila kukicha kwangu afadhali ya jana. Sina usiku wala mchana, kwangu yote ni sawa.